تنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allahi yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mungu ni jambo ambalo humfanya mtu akae milele peponi. Khutba yetu ya leo kulingana na aya inasema maudhui yake IMETUBANA SOTE TUTAJIKOMBOAJE? IMETUBANA SOTE TUTAJIKOMBOAJE? Ni kitu gani ambacho kimetubana sote? Iliyotubana sisi ni fitna, ambayo ni fitna ama, fitna iliyoenea, la yakhruju minha ahadun wala tatruk baitan, ambayo hatoki yoyote katika fitna hiyo wala haiachi nyumba yoyote. Kama tulivyosema katika khutba ya kwanza tulipoanza kuzungumzia fitna, ya kuwa fitna ziko sampuli nne au kwa migao minne. Tukasema fitna khasa saghira, makhsusi ndogo, wa fitna khasa kabira, fitna makhsusi kubwa, wa fitna ama, na fitna iliyoenea saghira ndogo, wa fitna ama kabira, na fitna iliyoenea kubwa. Leo tunaizungumzia ya tatu ambayo ni fitna ama saghira, fitna iliyoenea lakini ni ndogo. Ndiyo tukasema IMETUBANA SOTE TUTAJIKOMBOAJE? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye ametuma mtume wake kwa uongofu, wa dini alhaq, na kwa dini ya haq, liyudhhirahu ala dini kulli, ili kuidhihirisha ishinde zote katika dini. Wakafa billahi shahida, na yatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi kwa hayo. Aya hii na nyingine inayofanana na hii, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, liyudhhirahu ala dini kullihi Walau kariha almushrikun, japo kuwa watachukia mushrikun. Hapa katika aya hii Mwenyezi Mungu amesema arsala rasulahu bilhuda, amemtuma mtume wake kwa uongofu. Wanavyoni wakatafsiri alhuda alilmu nafi, ni ilmu ya manufaa. Wa dinu lhaq alamal salih, ni amal ambayo ni salih, amali njema. Kwa hivyo mwanadamu ametumiwa mtume kwa haya apate ilmu nafi kutoka kwa mtume wake aliyomtuma Mwenyezi Mungu, na afanye amali njema kutokana na mafunzo ya mtume wake. Kwa hivyo wala amal as-salih ndiyo hii iliyokusudiwa hapa, wa dini al-haq, dini ya haq. Wal muslim a'maluhu kulluha din, amali zake Muislamu zote ni dini, amali zake ni dini. Kwa hivyo tuziangalie fitna zilizotuingilia ambazo hakuna hata mmoja ametoka katika hiyo. Fitna shubahat, fitna ashahawat, ni fitna ya shahwa ndiyo ambayo imeingia katika kila nyumba, haijaacha nyumba. Na ili ujue kwamba hii fitna shahawat inawaingilia watu majumbani, jua juu katika Ijumaa tuliyopita tulizungumzia ya kuwa Mwenyezi Mungu alipomuumba kiumbe fakhalaqa lahu awiyata thalatha, kuwa amemuumbia vyombo vitatu vya kuhifadhi. Tukasema ameumbwa akiwa na kichwa ambacho ndicho kinahifadhi akili. Vile vile tukasema vile vile kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na moyo ukiwa ni wenye kuhifadhi, na mengineyo katika matatu tuliyopata. Tunataka turudi mahali ambapo twakusudia leo. Katika mahali tunapokusudia leo, jua fitna shahawat manshauha min fasadi al-amal. Fitna ya shahwa kukua kwake na chimbuko lake ni kutokana na amali mbovu. Kwa kuwa dini ni amali yako, lazima amali yako iwe ni yenye kwenda na dini. Nyingineyo yoyote itakuwa ni katika amali mbovu, siyo aliyoituma Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Kwa hivyo manshauha, chimbuko lake na kukua kwake, shubha ni kutokana na amali mbovu, wa hubuti irada, na kuanguka makusudio na mataka yake akawa ni yale ya safasi fil umur, mambo ya chini chini, na vile vile kupungua hima ya mazuri ndilo ambalo linapelekea kupatikane kukua hii fitna ya shubha, na vile vile wamail, na watu kupendukia ila alhawa, katika hawa. Hapo ndipo mtu anabakia katika hali ambayo amebakia katika fitna ya shubha. Wa hadhihi alfitna hiya min fasadi alamal, fitna hii ni kutokana na fasadi alamal. Asema Ali bin Abi Talib kuhusu hizi fitna kama tulizozitaja kwa kauli ile kwamba ni nne, Ali ametaja ya kuwa ju'ilat fi hadhihi al-umma khamsatu fitan, umma huu umejaliwa kuwa na fitna tano. Fitnatun ammatun thumma fitnatun khassatun. Ali bin Abi Talib asema Ni fitna iliyoenea, kisha itakuja fitna ambayo ni khasa, thumma fitnatun amma, kisha itakuja tena fitna amma, thumma fitnatun khassa, kisha itakuja tena fitna khassa, thumma taati fitnatun, kisha itakuja fitna ambayo ya tano alivyotaja Ali bin Abi Talib, fitnatun amya, fitna ambayo ya upofu kabisa, as-samma, kiziwi kabisa, almutbiqa, ambayo inakita na kuwabandika watu, allati yasiru fiha annas kal an'am. Fitna hiyo ya mwisho ikija, watu watakuwa kama wanyama. Tulisoma hadithi ya kwamba mioyo ziko sampuli mbili, mmoja utakuwa mweupe na mmoja utakuwa mweusi. Unabakia ule mweusi kama glasi iliyopenduliwa, haijui wema wala ubaya, kazi ni kunywa fitna tu. Sasa kwa hadithi nyingine ambayo imekuja ikisema, idha raaita shuhan mutaa, utakapoona ubakhili wenye kutuiwa, wa hawa mutbaa, na hawa zenye kufuatwa, wa ujiba kullu, na kila mmoja, kullu dhi ra'yin, akapendezwa kila mwenye rai, bira'yihi, na rai yake, akawa hataki kusikiliza rai ya mtu, afuata rai yake tu. Falzim baitaka, waambiwa katika hadithi, jilazimu na nyumba yako. Wa amsik lisanaka, na uzuie ulimi wako. Wa khudh ma arafta au ma ta'rif, na uchukue kile ambacho unakijua. Wada, na uwache, ma tunkir, kile ambacho unakipinga umekiona sivyo. Wa alaika bikhasati nafsika, ni juu yako wakati huo ushikane na nafsi yako na wale ambao wako na wewe. Man yaludhu bika, katika wale ambao henda ikawa ni msaada kwako, min ahlika, kutokana na watu wako, wa asdiqaika, na marafiki zako, wa ikhwanika, na ndugu zako, wa jiranika, wa zumalaika, na jirani yako na wenzako. Wada anka amra al-ama, wakati huo wachana na mambo ya watu kwa ujumla. Fitna hizi zitafika, lakini hebu turudi, ni zipi aina ya fitna ambazo zimeingia katika kila nyumba ili ziweze kubebwa na kila nyumba? Muangalie Mwenyezi Mungu kumuumba kwake mwanadamu, akampa vitu vitatu ambavyo ndivyo vya kubeba hiyo fitna, ambapo sisi twaujua moyo watuma, lakini moyo hautumi tu mwanzo. Kuna vifaa Mwenyezi Mungu kaviumba kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, na mwanadamu yoyote aliyoko katika ulimwengu ana vitu hivi vitatu. Lahu shahm, ana mafuta au maji. Washahmu yubsir, na shahm inaona, ambalo ukilichunguza jicho, khuliqat min shahmi, limeumbwa na maji, na ukilitazama jicho utaliona ni maji tu. Hiko ni kimoja. Liangalie linavyofanya kazi mpaka mtu akapotea. Shahmun mawjudun fi jasadihi, ni mafuta au maji yaliyomo mwilini mwake. Wal azma, akaumba na azm. Wal azmu yasma, akaumba na mfupa kwa mwanadamu, na mfupa wasikia. Wal udhnu min al azmi, Na shikio latokana na mfupa. Wallahma, na kitu cha tatu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwa mwanadamu ni nyama. Wallahmu yantiq, na nyama yazungumza. Sasa angalia hivi vitatu, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Mchunguze huyu mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu kampa hivi vitatu: maji, mfupa, nyama, ulimi wazungumza, baadaye matokeo yanakuwa vipi? Jito la tazama, baadaye matokeo yanakuwa vipi? Shikio la sikia, baadaye matokeo yanakuwa vipi? Ziangalie fitna ama zinavyotumiwa kwa vitu hivi vitatu. Fitna ya kwanza iliyojaa katika majumba yetu, hakuna aliyotoka, ya shasha TV hizi. Man kharaja min hadhihi, nani aliyetoka katika hizi? Hatujasema ni mbovu, lakini tumechukua kinyume, kikawa ni nini? Silahun dhu haddain, ni silaha yenye makali kuwili, au silaha yenye kupata pande mbili. Ukishika kimakosa, basi shauri yako itakukata silaha hii. Iangalie inavyotumika katika majumba, angalia vitu vinavyowekwa katika utangulizi wa tangazo lolote, ikiwa hakuna munkarati. Itazameni namna inavyotuma ujumbe wake, namna inavyotumia jicho lako, namna inavyotumia sikio lako. Ndipo pale unapoona inatumwa moyoni, moyo watuma tena jito kuliambia jito, angalia tena, hujaona vizuri, angalia. Akiambiwa angalia tena, akiangalia, baadaye sasa ndiyo amali hutoka ikafanya kazi. Ashasha min wasaili al-ilam, TV zilizo katika majumba yetu ambazo zimewapoteza wengi, wala sio lengo la TV kupoteza wengi. Hunaka fawaidun jama, kuna faida nyingi mno lao watu wangelizifuatia na wangelifaidika sana. Lakini imekuwa matangazo ya biashara mpaka uletewe picha au mdhamini awe wa ulevi, kisha uonyeshwe hakuna shujaa au hakuna uwezo wa kufanya kazi na kuwa na nguvu ya kufanya kazi kama baada ya kunywa pombe. Kwanza ukaonyeshwa mtu akunywa, kisha ukaonyeshwa shujaa. Au hakuna kitu cha kuondosha stress ikiwa umebanwa na mawazo kama kwenda kutukua ulevi wa pombe na vingineo. Huonyeshwa hivi vitu muhimu sana, ni message ambayo yatumwa na ni uovu ambao umeingia katika kila nyumba. Pengine ukaonyeshwa hata kina Bruce Lee kuwa ndio mashujaa zaidi na sigara zao midomoni. Basi mtoto akiyaona yale huona hakuna shujaa kama yule. Fitna iliyoingia katika nyumba. Isitoshe, TV si peke yake, hata redio inaleta shida nyingi ikiwa wewe hutajua namna ya kuitumia, na mara nyingine hata kama hutaki, vile vipindi lazima viwe na mdhamini, na mdhamini lazima kwanza yaje matangazo yake, kisha kile kipindi ndiyo kianze. Kwa hivyo upende usipende, litakufikia hili. Kwa hivyo fitna hii hatoki mtu. Isitoshe, baada ya kuwa tuna redio, internet pia inatumiwa vibaya. Imekuwa kila nyumba mtu ang'ang'ana awe nayo Aweze. Hata imefikia wakati watu wamekaa katika nyumba, lakini utafikiri hawako, wamehama. Kila mmoja kaelekea upande wake, kila mmoja aelekea upande wake. Imekuwa ndiyo hali. Wewe wazungumza na mtu wa kuangalia, lakini hayuko. Hali kama hii, fitna ambayo wengine wamepelekea mpaka kuingia katika upande wa talaka. Fitna kama hii ni wachache sana, na ndio tukasema hakuna aliyetoka. Fitna iliyoenea, almar'atu fi tariqi, mwanamke njiani leo imekuwa ni balaa. Si njiani tu kuwa yuko njiani, yuko njiani atakavyo yeye, yuko njiani anavyokasirika Mungu. Juzi ninasoma, nilikuwa nikisikiliza klipu moja, mwanamke atoa shairi, sikulihifadhi shairi, lakini asema nimevaa leso moja au nimejitanda leso moja, nitatokaje nje? Asema hivyo tu, na nje kuna watu. Nimejitanda leso moja, nitatokaje nje? Sikulihifadhi ile shairi, lakini hiki kipande nakijua. Chukua usawir, huyu ni aliyezoea kujitanda nguo zaidi ya moja ili yatoke. Haya, waangalie hawa wanaotoka Waislamu na wasokuwa Waislamu. Yeye afikiria kutoka hakuwezekani, kwa kuwa anayo leso moja ya kujitanda. Waangalie hawa wetu wana leso moja, waangalie wamejitanda, waangalie walivyo wazi. Zamani ilikuwa hapiti mtu penye wanaume, aidha kuna wanaume pande, basi atafuta njia nyingine ya pili. Siku hizi ukizubaa utapigwa kubwa, angushwe chini. Fitna zimejaa. Isitoshe, angalia fitna katika magari, ambapo magari mtangamano ulioko, kisha ikawa hakujaliwi mtu atakaa vipi, mtu amevaa nguo gani. Mpaka siku moja nakumbuka pia tumepanda gari mchana twaelekea tao, mara akaingia mwanamke aenda harusini. Mtandio ameweka mabegani kwa kuwa sije kaharibika namna alivyosonga, mpaka wakashindwa walio ndani ya gari. Akamwambia, dada, we ni Muislamu, hebu finika kichwa chako. Kwa kiasi fulani akaheshimu. Hebu fikiria, mtu ametoka nyumbani amejipamba, lakini enda ingia mahali penye wanaume ajnabi bila kujali. Fitna mbovu iliyoenea ni wachache ambao wanaweza kuvuka katika fitna hiyo. Vile vile magazeti yanavyotumika kwa fitna za uchafu na fitna za urongo yaliyomo na yasiyokuwemo, na fitna za kutangaza matangazo biashara ambazo ni za haramu, za ulevi na nyinginezo mbovu. Waljaraid, na majarida. Yako majarida ambayo hayo majarida ya uchafu tu, na utaona watu wanayang'ang'ania. Angalia hapa katika gazeti, katika kununua gazeti, kila mmoja anunua gazeti, akinunua ana ile mada yake anayoikusudia. Ikiwa mwanabiashara anakimbilia biashara, ikiwa mwana sport angalia sports, na kuna angalia gazeti la leo amewekwa mrembo gani, hamu yake ni vitu ambavyo ni fitna vimesambaa. Vile vile tuna fitna al-ikhtilat, ya kutangamana sasa waume kwa wake, na fitna mbovu ambayo imeingizwa katika elimu. Katika elimu chunguzeni na mfuate sheria, muziangalie sheria zinaposema kukaa mwanafunzi wakiwa wanafunzi wa kiume na kike, ati ni genda hiyo, mume mke, mume mke, ubavu kwa ubavu.
Fitna ambayo ni mbovu kabisa. Afadhali twashukuru wale ambao wana vyuo vya kibinafsi wameweka sheria zinazokubalika kwa kuwa hakuna mtangamano. Lakini ukienda katika hizi nyingine ambazo tunasema za kiserikali, watu basi watakaa mtangamano na husisitizwa, jamani, genda genda, Genda ni vipi? Hapa mume hapa mke, hapa mume hapa mke. Kwa hivyo ikiwa hapa mume hapa mke, kati kuna na Iblis ashawishi, nani tatoka katika fitna? Mwenye kijana ni mimi na mwenye binti ni wewe, au mwenye binti ni mimi, mwenye kijana ni wewe. Sote fitna hii imetubana. Vile vile fitna tulionao hakutoka mtu, fitnatul jawala, fitna ya simu. Simu tulizo nazo zina fitna kubwa sana. Takuna ona watu wanaingia wakifuatilia mambo yasiyostahiki, uchafu wa ngono, uchafu wa fitna, uchafu wa matusi, uchafu wa kujionyesha. Utakuta msichana amejiweka katika Facebook kujianika, kila mmoja amuone na aangalie comment na ni wangapi wamelike. Haya, ukisha watu wote wakikutamani wewe, wewe utakuwaje kuniambia wawaweza wote wewe? Mbona akili yako ni ndogo? Waweza wote? Lakini watu hawajali, wamekuwa wanajitia katika mambo ambayo ni hatari kwa maisha yao. Kwa hivyo fitna kama hizi lazima tujikinge sana na tuwe tayari, na Mwenyezi Mungu atusahalishie, kwa sababu hakuna nyumba iliyotoka, kila nyumba imeingia, kila mmoja ana simu, watu wana makompyuta. Kwa hivyo hizi zote zinatumika, hata ikiwa mtu amejistiri ndani ya nyumba, lakini mambo yanakwenda hivyo hivyo. Huyu yuko mbali, yuko mbali, lakini mawasiliano yote yapo. Hayakupatikana yale alosema zama zile, lakini yamekuja vile vile. Fanadhrun fabtisam, ni kuangalia kisha kutabasamu. Leo hayupo, amewekwa ndani ya chumba, lakini utamtumania picha, ameiona hakuiona, ameilaika hakuilaika, kisha aregesha naye na ana comment. Fabtisamu fasalamu, pale pale kutumia message yafurahisha. Fasalamu fakalamu, chatting hiyo sasa, maneno. Fasalamu fakalamu famauidun, maagano. Wako mbalimbali, kila mtu kwao, lakini maagano. Faliqaun, kisha makutano. Utajua namna ya kuipinga hii. Labda utembee ubavu kwa ubavu naye, na saa zote utaweza kuwa na ubavu kwa ubavu. Waweza kupangiwa program ukaona huyu mwanangu hawezi kukosa kwenda huku alipoitwa saa hii, kumbe ni yake, hakuna hata moja alilopangiwa pengine katika chuo wala kazini wala wapi, kumbe ni yake tu. Imetokea kwa nini? Fanadhrun fabtisamun fasalamun fakalamun famauidun faliqaun. Fitna zilizotubana sana. Kwa hivyo ni jukumu letu, vifaa tulivyo navyo, vitu hivi vilivyoingia katika majumba yetu, tuweze kujikinga nazo. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam kukapokewa kwake akisema, inni la ara mawaqia alfitan, naona vituo na kuingia fitna khilala buyutikum, ndani ya majumba yenu. Yamesemwa zama hizo. Angalia uvumbuzi umekuja na mambo yalivyokuwa. Kwa hivyo tusitumie vibaya vifaa kama hivi. Ni vifaa vizuri, vifaa vya masomo, vifaa vya maendeleo, lakini tukivitumia vingine Tutafika pabaya na fitna zitatushambulia zaidi ya haya ambayo mimi nimeyataja. Tumwomba Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi tunapotumia vifaa kama hivi tuweze kujilinda, na tujalie ni wenye kufaulu, kwa sababu ukifaulu katika hili una zawadi kubwa ambayo umeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mtume alipozungumza na maswahaba aliambia kutakuja zama watu watakuwa wamebanwa na fitna, na watu kama hao basi yule ambaye atafanya kichache katika ile amali ni kadri ya malipo ya watu 50. Masahaba wakamuuliza Mtume, huyo atakayefanya apate thawabu kama hizo, kupata kadri ya amali ya watu 50, ni katika sisi amali zetu watu 50 ama nzahao amali zao? Akaambiwa, wakajibiwa wale masahaba, ni amali zenu, kadri ya amali zenu nyinyi masahaba. Kuonyesha mtu atakayeokoka na mambo kama haya basi atapata amali ya thawabu ya kadri ya watu wangapi? 50 katika masahaba. Masahaba likawatia dhiki. Kivipi? Akawaambia, nyinyi muna chenye kuwasaidia. Kinachowasaidia nini? Nyinyi mwaishi na mimi, hao wataishi katika zama siko mimi. Kwa hivyo yeyote atakayeng'ang'ana jamani akafanya mazuri, zawadi yake ni hii. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani.